Nafasi wameshindwa kuzitumia, lakini ndio football jinsi ambavyo inavyokuwa. Lakini niseme tu ligi ngumu, kila mtu amejipanga. Msifikirie kwamba Ihefu kucheza michezo miwili basi tayari wamefeli. Hapana, imekuwa ngumu mno mno mno. Tumshukuru tu Mwenyezi Mungu Namungo tumepata pointi 3 ugenini, ni jambo la kufurahia.
Okay, timu inakwenda kwenye mapumziko kwa ajili ya kupisha timu ya taifa Tanzania ambayo inakwenda kwenye mchezo ya CHAN kufuzu. Pengine kwa wakati huu ambao wa mapumziko, nini ambacho mtakifanya zaidi, kwa sababu umesikika hapo ukisema kwamba ligi ya msimu huu ni ngumu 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 zaidi?
Kumbuka interview yangu ya kwanza tulipocheza mechi ya nyumbani, nilikwambia siku zote ukimsifia babako anakwenda mbio, msifie na anayemkimbiza. Mimi nilifanya kazi ya kutengeneza fitness, ingawa nilikwambia uwezo wa kutengeneza technique na tactic nao, lakini sasa Professor Janza ambaye ni instructor wa CAF na ndio mwalimu mkuu wa timu ya Namungo, sasa hivi yeye yuko Tanzania na hii ni mechi yake ya pili, japo ameingia wakati hajafanya jambo lolote katika kuitengeneza ubora wa timu yake, lakini naamini sasa hizi wiki ambazo atazipata za mapumziko atazitumia vizuri, nategemea kuwa na Namungo tofauti kabisa. Na vile vile tunashukuru leo tumepata baadhi ya wachezaji wachache ambao mechi ya kwanza hawakucheza, leo wamecheza, lakini kuna wengine kama watano professionals ambao tunaamini watakuwa tayari katika kipindi cha wiki mbili wako salama. Naamini na mechi inayokuja hatuchezi mahala pengine popote, tunaenda kucheza kwetu Ruangwa. My friend,
Kocha,
itakuwa jambo gumu kabisa.
ina athari ipi mmecheza mchezo wa kwanza na wa pili, timu inapumzika? Kuna athari gani kama wewe kocha?
Nilikwambia inategemea wachezaji wenyewe wanapokea vipi mapumziko, lakini kwa sababu tuna mwalimu ambaye ana akili zilizotimia na wachezaji wote wapo, hawana sababu ya kusema wanaenda kupumzika. Sisi tutatumia vizuri mapumziko hayo kwa kutengeneza lile ambalo mwalimu wetu atalikusudia kulifanya ili tuweze kupata timu yenye ubora yenye kuitwa Namungo mpya au Southern Killer.
Okay, sawa. Inaleta ishara gani kwenye michezo miwili? Umepata alama 4, lakini pia
Enda kupumzika, hapana. Inatakiwa endelee maandalizi ambayo yakuwa hujakamilisha, unaenda kukamilisha na kutumia hizo wiki kuboresha kile ambacho kuwa wanacho na kupunguza makosa ambayo kuwa yamefanya kutopata matokeo katika hii michezo miwili.
Kocha, taarifa za kuumia mchezaji Joseph Maundi zikoje? Tuliona alibeba kwenye machela amepelekwa nyumbani na kuweza kurejea tena katika benchi.
Da, siwezi kulijibu kwa sababu nilikuwa na concentrate na game hapa, siwezi kuanza kuuliza mgonjwa kwa sababu kazi ya daktari na ameenda sasa hivi ndio nikienda kuuliza nitajua, lakini sifikiri kama ameumia kiasi kile, ila akapelekwa tu kupata uangalizi mzuri wa kuweza kufanya awe imara zaidi.
Okay, nyinyi ni machampion wa championship, mlipanda ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kwenye michezo miwili inaonekana mshindwa kupata matokeo licha ya kwamba mmefanya usajili pia wachezaji wazoefu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine wewe kama mwalimu, kuna upya gani umeuona ambao unaona pengine ndio ambao unakusumbua kabla hamjakaa sawa na pengine mkapata matokeo mazuri ya kuridhisha?
Championship ni championship na Premier League ni Premier League. Tumefanya usajili wa wachezaji ili waje kucheza Premier League. Kukosa matokeo sio kama hakuna kitu ambacho kwa kina nani, ni vitu ambavyo kuwa vinatokea katika mtu yote. Anaweza kana akawa ana ubora fulani lakini akawa anakosa matokeo. Sasa sisi tunajua kiufundi tunaweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kuwatumia wachezaji waweze kukupa matokeo. Huu muda tutakaoenda kupata tunaweza kutumia hicho kitu kiufundi zaidi na kuweza kuimarika zaidi, na unaweza ukaona baadaye tutapata matokeo. Matokeo yatakuja. Sema katika ligi kuanza kufungwa inakuwa sio picha nzuri, kwa maana kama mtu kuwa makini zaidi mtakuwa under pressure na watu watakuwa na uoga, lakini kwa experience ya wachezaji niliokuwa nao basi inaweza katupa uamsho mzuri sana wa kuweza kuwa makini zaidi, kwa maana ubora wao alafu tumefungwa. Kwa hiyo wao wana deni kubwa la kuthibitisha wao kama wapo Ihefu kwa ajili ya kupata matokeo.
Asante mwalimu. Asante.